Mtakatifu, Baba yetu tupendaye, tazama tena ni jioni njema tuko miguuni pako kama watoto wako, tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu unatujali na unatupenda. Asante kwa sababu umetuwezesha kufika hapa kwa ajili ya kutukuza jina lako na kupokea ujumbe kutoka kwako. Wiki hii nzima tumekabidhi mikononi mwako, uendelee kuwa pamoja nasi katika mafundisho haya, utulishe zaidi ya yote, urekebishe ndoa zetu na familia zetu ambazo wakati mwingine shetani umeendelea na kuziangusha. Sasa wale ambao wamefika na wakabidhi mikononi mwako, watunze wakati huu, neno lako linapo neno mahali hapa lipate nafasi nzuri katika nafasi ya kila mmoja wetu katika maisha yetu, iweze kusaidia. Ndugu Joshua anapoongea nasi, nena naye maneno yote ambayo ataongea mahali hapa yawe yametoka kwako, ili aweze kutupata na udhaifu wetu, aweze kusonga karibu na wewe. Sasa familia zote ambazo zimewakilishwa hapa na kabidhi mikononi mwako, uendelee kutupigania katika hali zote. Kuna wengine pengine manyumbani, wengine hawajafika. Wacha neema yako iwafikie kila mmoja wao mahali popote walipo. Tunapoanza hasa nasi na kumaliza nasi, tunaomba kwa Yesu aliye Bwana mkombozi wetu.
Hamjambo. Quite a number showed that we have not met. Let me see again. Those of you who have not met with me, by a show of hands. Oh, good. Now, I want to introduce myself. As already indicated, my name is Joshua. My gender is male. My gender is male. That means I was given this at birth. This is given at birth. When I was born, when my mom gave birth to me, whether it was at the hospital, I'm not sure, but this gender was assigned to me as male. And so, what does a male have? Male, like you see me here, I have a penis and two testicles. They identify me as a man. You get the point? How many of you have got those things like myself? Can I see you? The hands. Are you sure you have a penis and tentacles? Good. I congratulate you. So you are like me. And as you see, I'm senior. I'm senior. I'm now 61. All of you here will be below that age. Now, there are those who are the opposite of myself. The opposite of myself. If you are sure, you are seated here. Maybe you may not be able to understand, but if you are here and then you say that you are the female gender, I said I'm the female gender. Can I see your hands up? Are you sure that you have a vagina? Are you sure? If you are sure, put up your hand. Some are not sure. All right, good. You are sure. Now, I want to put this emphasis from the word go. The Bible defines, we are going to learn about marriage and family. Marriage, family, and the Sabbath. The Bible does not recognize any other marriage except a man and a woman. You get that point? So we are not going to get our time wasted in LB what? LBTQ. I'm not going to spend my time. You know, at my age, I have to spend my time well because my time is money. We are not going to spend our time on such things as those. You are here as a woman, we recognize you as such. We talk about what the Bible says about a woman and what the Bible says about a man. LGBTQ, those alphabetical things the society has brought up. We have no time for that because we must define our role as Christians. The Bible is our blueprint. The Bible is our blueprint. So anything that we are going to discuss must have a basis on the Bible. And that's why I have no shame to give these utterances. I've looked at you and some Maybe as young as my grandchildren. So I want to give you a sense of direction. Eh? A sense of direction. So that is how you move. That is how you move. Now, let me ask us. Marriage means coming together of a man and a woman. And I'm very clear, and you must be clear also, that if you are a woman, you can only marry a man. If you are a man, you can only marry a woman. There is no doubt about that. We are not going to discuss. There's no room for discussion because we believe in the Bible. Now, what makes these people be called a wife and a husband? It's because they come together and they make a covenant. They come together and they make what? A covenant. They have a contract. A contract is tukubaliane, tukae kama una pesa, lakini zikipungua na pate mwanaume mwingine ambazo anazo. You get that kind of contract, eh? That is not the Bible way. A covenant says tutakaa hapa tukiwa wagonjwa na tukiwa wazima, tukiwa na mali na tukiwa na upungufu. That is what the Bible tells us. That's what the covenant says. Now, basically, how does one get that covenant? Ni kupata mtu ambaye anaelewana naye. Lakini Biblia inatuambia hivi, baba anaweza kumpa mtoto wake elimu, mali, amjengee ghorofa, amnunue gari na hizo vitu zote. Lakini Biblia hii hii inasema mke anaweza kutoka wapi? Kwa Mungu. Sasa how do we get into these missions of finding a husband and finding a wife? We must involve God. Lakini hatari iliyoko ni hii. Ukijaribu kumpata mke ama mume bila kumuhusisha Mungu, basi hatari iliyoko ni kubwa sana. So it's important mwanzo kabisa tutambue kwamba mimi hapa nina uhusiano na nani? Na Mungu. Nikiwa na uhusiano Mungu, basi Mungu ana nafasi ya kuongea na mimi, aniambie katika ombi lako kwamba wataka mke, basi nimekuletea mke. Lakini kama hakuna network, hakuna network, basi hatuwezi kuelewana na Mungu. Sasa kitu cha muhimu kabisa, badala ya kuweka hizi vitu za kucheck box, naona mnakutick box eh? Kama wasichana, niona wasichana hapa na nimesema kwamba mko wasichana kweli, na nimewapongeza kwa sababu mmesema hivyo. Wanataka kutiki boxes. Nataka mwanaume one awe tall, si ndio hivyo mnasema? Awe ni dark ama black? Ni gani ile mnapenda? Dark, awe dark. Kwa hivyo tall hiyo ni one, dark, alafu akifua kiko sawa, handsome. Unaona vitu kama hizo, una tick box, una tick box, una tick box. Kwani wewe ni Mungu ambaye atafanya ukutane na huyo? Tunahimiza kabisa kwamba it must be the same faith. The same faith. But I want to make a foundational statement. Unaona hawa binadamu, unaona katika ulimwengu wote, hawa ni wa Mungu, wameumbwa na Mungu. Kuna wale ambao hawajakutana na ukweli tunaojua sisi, na wanapokutana na ukweli huu wanakuwa ni watu wazuri ajabu. So as we pray, the foundation is you must meet Christ na ufanye uhusiano na nani? Na Mungu. Basi ukiwa na uhusiano na Mungu na ukisoma, kwa sababu Mungu anaongea na wewe akitumia nini? Maandiko. When we pray, we are talking to God. When we read the Bible, God is talking to us. Kwani nitajuaje huyu Mungu anaongea na mimi? Anaongea kutoka kwa kitabu hichi, Biblia Takatifu. Na wewe unapofanya maombi unamwambia Mungu haja zako. Na Mungu anapoongea na wewe anatumia Biblia. Then with that connection, God is able to lead you into a covenant that will glorify God. Tufikia hapo. Tuko pamoja?
Ndio.
Lesson ya leo inasema ndoa ambayo ina sura ya Mungu. Ndoa ambayo ina sura ya nani? Ya Mungu. So basically, hata kama uliolewa kichakani na uko hapa mbele za Mungu, sasa tunakuvuta kutoka kule kichakani tunakuja mpaka hapa.
Hiyo yako sasa tunaikubali kwa sababu Mungu ameiruhusu ikawa hapa. So how do these people move forward? How do these people move forward now that they are husband and wife? Tunapewa somo katika kitabu ya Biblia katika Waefeso. And my Bible is English. Waefeso ni 5 na ni mafungu tu yanajulikana sana, lakini ningependa leo tuyaelewe kwa njia iliyo tofauti kidogo. Waefeso 5:22 inaenda mpaka 33, lakini hatutaenda sana huko, hatutaenda sana. I'll give a brief statement about something that will make us enlightened. It's an introduction to our lesson. Some time ago, the sports section of a newspaper reported about Emil and Dana Chapek. They were born on the same day, September 19, 1922. Both were outstanding athletes. Athletes ni wale wakimbiaji. She was a javelin thrower, he a long distance runner. So ni wanariadha wawili wamekutana, mmoja akiwa anatupa ni mshale ama ni mkuki, na mwingine akiwa anakimbia zile mbio ndefu. They were the first married couple to become Olympic champions at the Summer Olympics on the same day, July 24, 1952. They celebrated their 75th birthday together. Dana was the young of the two. Their mothers clarified this on their wedding day in 1948. I was born shortly after midnight, Emil said. Dana wasn't born until 7 in the morning. By then, Dana asked her parents who was older again because her husband had to be older. This couple had a lot in common, and the picture printed in the newspaper showed a harmonious looking older couple. Marriage is a divine gift and is supposed to be a reminder of paradise. Anasema marriage is beautiful. Marriage is beautiful. For you who are younger, I want to confirm that marriage is beautiful. I didn't add that I'm a man married to a woman. Her name is Florence. We have done now this coming March, this is February, next month will be 36 years. Will be 36 years. And I'm sort of planning that nitamchukua tayari, hiyo mpango ninayo, ni ile hoteli ndio sijajua ni ipi, lakini pahali ile nchi si Kenya, ile nchi nimeipata. It's an island, kumezungukwa na maji, maana sitataka mtu anaweza kuja akamuibe. Ni island. Kwa hivyo ili ufike pale ambapo nitaenda na yeye, ni ushuke upande meli ama boat ama uruke na, lakini hakuna airport hapo. So I'm only looking for the hotel and but the country I'm going to take her, I already know. Nimepanga, it's only a matter of time ndio twende huku. Nataka nyinyi wadogo vijana na wasichana mtambue hichi kitu ambacho nasema, kwa sababu nasema nikiwa na ufahamu kwamba inafanya. Ndoa ni nzuri. Marriage is beautiful. Na inakuwa beautiful kwa sababu gani? Inakuwa beautiful kwa sababu ni Mungu ameagiza, na Mungu ameiumba katika nini? Ameiumba katika utakatifu. Mungu ameiumba katika utakatifu. So marriage is beautiful, but you must be able to have a foundation. You must be able to have what? A foundation. And I want now to come into the foundation part of it. I want to come to the foundation part of it. Before I came here, sometime today, I received a message, and I want to read it. The leader told you that I've been around for some time, and so I support families because I love family. I support families because I love family. So at around 12:14, Sunday, leo Sunday, tarehe 9, Sunday, 9th February 2025. Let me have this ndio nisome vizuri. He says, morning, morning. This is a message. Eh? I don't know what is happening because I feel that I have lost all the confidence that I had to this man. Nasikia? I have lost all the confidence that I had to this man. Sina tumaini la kuishi naye tena.
Yaani siwezi na sijui kwa nini. Siwezi na sijui kwa nini. Niliona saa 7
Na dakika 13 na nikamjibu hivi. I understand what you are undergoing. I'm at NYS this week, but we'll create time so that we have a conversation. Thank you. Nikamjibu. Sasa, when we talk about family, I talk from a background of knowing exactly the challenges that we are going day by day. Sio ile ya kusikia tu. Hii ni hiyo ilituma kwa saa 6 na dakika 14 this morning. Na kwa sababu sasa, you know I'm here. I cannot have a client. So I have to create hope. To create what? Hope. Mmeona jibu ambalo nimetoa? Kwamba niko NYS, lakini nitatafuta muda so that we have a conversation. Nimesema kwamba ninajibu nitampa. Nimesema having a conversation. Now this is what it means. Having a conversation. Being a family cop means you can lend your ears. Aongee. Anapoongea kutokana na hekima ya mbinguni, Mungu anakupa wazo kwamba huyu kile ambacho anasema ni hichi, na yeye anaweza kufanya hivi ili mambo haya yabadilike. So we intervene by listening, by having a conversation. Hakuna dawa, hakuna nini, hakuna vidonge utampa mtu ili apate kumeza ndio hiyo shida yake, lakini you listen and have a conversation because the challenges that we have now are so many. Na nasema hivyo ili muone kwa nini kanisa hii ina mpango kwamba kila mwaka inakuwa na muda wa kutayarisha watu. Ni njia kuwatafutia mbinu za kupata kuishi wakipunguza machungu, kwa sababu ulimwengu huu umejaa machungu. Mnafahamu hivyo, eh? So this is why we are here. This is why we are here. And for you who are yet to get into the marriage institution, I want to give, this is not a counseling session. I want to give guidance. I've not told you that I'm a father. Did I say I'm a father? No. So those who don't know, get it from me. I'm a father of 4. One daughter and 3 sons. And now I can say they are now adults. Sasa hakuna mtoto. Wale naweza kuita watoto na wajukuu, na wajukuu pia wawili. So this is what I'm giving as
guidance. And you know guidance ni kama kuwapa tu maagizo
Hii na nawapa maagizo bila uoga. Nyinyi wasichana mlioko hapa,
ili muje kufanya maamuzi
yanayowafaidi,
basi
kuna mambo ambayo ni lazima yafuate this order. Sexual intercourse must come after marriage.
Kushiriki ngono uanze baada ya nini? Ya kuolewa ama baada ya kuoa.
The boy is the same. Some time ago niliitwa na familia
moja, walikuwa wana celebrate
miaka 5 ya ndoa. Ndio naambia ndoa ni nzuri maana imeumbwa na Mungu. Walikuwa wana celebrate miaka 5 ya ndoa. Wakasema mimi na mke wangu twende tukale dina pamoja kwa sababu wanafurahi.
Wakati wakioana tunajua sana.
Tukuwa
Ilikuwa na
bili katika kanisa nyingine. Wale ambao ni wageni wajue I'm an elder in the Adventist church. I'm not a pastor, but you'll find me preaching in many churches. I have a passion for Christ. So I love it, and it's a way of spreading the gospel. Nilikuwa nahubiri katika kanisa nyingine. Nilipomaliza nikaenda nyumbani, nikabadilisha, nikachukua mke wangu tukaenda. Sasa tulipokula katika hiyo dina, tulienda kwa nyumba yao, tukawa tunazungumza, tunazungumza na nikatamka katika hao wako tu miaka 5, nikatamka nikamwambia, mimi unaona huyu Florence nilimpata tu na nikaanza kushiriki ngono na yeye. Nilikuwa sijashiriki na mwanamke mwingine. Yule mwanamke ameolewa miaka ngapi? 5. Akiongea akasema, watu wanasema kwamba wasichana ndio wanatakiwa wawe bikira, yani virgin. Wanaume pia inawezekana. Mimi nimejua leo, na hiyo nimeona ni mzuri. Wanaume, you get that point, eh? Si wasichana wawe virgin. You are supposed to be virgins. Sasa wangapi wanataka kuoa wale ambao ni virgin? Sema ukweli. Wale hamjaoa, si mseme. Mnataka muoe wale ambao I know this, I'm old but I know this. Si mnajua kile mnaita body count. Mnaelewa body count, eh? Yes. Nani anataka kuoa mtu ambaye ana body count ya 100? Let me see, a man. Yaani mwanamke ambaye ameshiriki ngono na wanaume 100, huyo sasa ndiye anataka awe kama mke wake. You see that point, eh? So I'm giving you instruction
without apologies, because
this I have the authority of the Bible. That you boys, let me call you boys for now, kwa sababu mimi si baba yenu tu. But I can see you are becoming up to be men. Lakini I call you a man wakati najua kwamba hujashiriki ngono na wasichana wasichana hapa na kujiita jogoo. Wewe si jogoo. Jogoo ni wale kuku. Mwanaume hapaswi kuitwa jogoo. Anatakiwa virgin aoe basi katika harusi yake. Na kuna wale wajanja wanasema, elder, tutajuaje hii game kama tutakaa mpaka kuoa? Na kuuliza wewe, ulipozaliwa mamako akakuzaa ukaanza kunyonya, nani alikufundisha kunyonya? You see some logic. Najua kitambo kidogo nilikuwa mwalimu wa watoto. Saa hii si mwalimu wa watoto. Nilikuwa mwalimu wa watoto kwa miaka 37 years. So I would see children come to school and then they go up, they come to school for that 7 years. And there's one thing I learned, that every woman, mnaona
wana wa kike wamekaa hapa.
Wakati mwingine nikiwaita wanawake wanaona kama nawatukana. Hapana, ni jina lao, wanaitwa wanawake. Lakini jina lingine wanapenda kuitwa ni wana wa kike, wanaona kama ni tamu zaidi. Lakini ni wewe tu ni mwanamke. Wote hawa men, listen. At one point in their life, every woman is beautiful. Every woman is beautiful at one point in her life. Kwa hivyo nyinyi wana wa kike, ukijipiga piga cheki ukijeka kwa kilo kwamba mimi si beautiful kama fulani, ni vile tu najidanganya, hujui ukweli ulioko katika nini? Biblia ya Mungu. Kila mwanamke aliyeumbwa ni mrembo, ni vile tu amtambui. Mimi nimefanya research miaka 37, kila mwanamke ni mrembo, ni vile tu sasa mnakombea kila mmoja. So with that beauty that God has given you, what does God ask of you? If you are desirous of marriage, then you remain a virgin until you get married. Then you get into sexual intercourse in your marriage. It's beautiful. It makes you live the life of the Bible. You fulfill the word of God and you are beautiful. Nimemaliza kutoa maagizo. I want us to go to the Bible. Today's lesson. Christian marriage must represent Christ. Nasema kwamba ni lazima. Kwa hivyo kile natamka hapa ni kwamba mnasema ndoa zina shida, and I've shown you how it comes, lakini Mungu anasema ndoa ni lazima ifaulu. Ndoa ni lazima ifaulu kwa sababu ni mpango wa Mungu. Mungu ametuumba kwa sura yake na akatupa majukumu ambayo ni muhimu tuyalinde tukiwa katika ulimwengu huu. In this side of heaven, God has provided only one way of sexual intercourse, marriage. Some of you may say now, I just want to live single. Acceptable. Hata Paulo anasema kwa maandiko kwamba wale ambao Wanaweza kuishi kama mimi waishi, lakini wale ambao hawawezi wapate mke wake ama mume wake. Lakini nakuuliza wewe, unapotuambia unataka kukaa single na huku unazunguka ukishiriki ngono na wanawake ama na wanaume, you are not serious. The Bible does not allow that. It is sin. If you are single, then you remain single. Si single na huku unazurura huku mtaani. Hiyo ni dhambi, na tuite dhambi kwa jina lake. Waefeso 5:22. Can someone read in Kiswahili or I read my...
Waefeso 5:22.
Yes, utaendelea mpaka nikwambie simama hapo.
Nao sauti ya Mungu inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wamtii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyotendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Na kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mama yake, ataambatana mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampenda mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahili mumewe.
Asante. Asante. By comparing the relationship between Jesus and followers with a marriage between two people, Scripture's high regard for marriage becomes crystal clear. Truly, marriage is a gift from paradise, since God intended marriage to be paradisical. Marriage was instituted by God and is not a human invention. Such a marriage is expected to offer growth, to be a haven of peace, tranquility, and forgiveness when we have sinned against each other. Marriage wants to be a foretaste of God's future kingdom. Kwamba ni kionjo cha ufalme wa Mungu ambao unakuja. The Bible tells us that we love our wives. That we love our wives. Now, is there any man who is married here? Kando na mimi? Kuna mwanaume ameoa isipokuwa mimi hapa? Oh, Martin, you are here. Good. Martin, listen. Martin and I. Hao wengine watajifunza baadaye. Nataka niwaambie hivi. Mwanamke anataka awe na hisia, the feeling of being loved. Mwanamke want to have the feeling of being loved. Hiyo ni one. Two, the connection to the man. Mwanamke anataka awe na uhusiano, connection to the man. Then she develop an admiration for you, the man. That is how it should go. How well you treat your wife is a reflection of how well God treats you. Imagine inasema kwamba ni sura ya mbingu upande huu, kwamba Mungu anavyotujali pia tujali wake zetu hivyo hivyo. And you while growing up, this is for you. This is for you. Sasa Biblia inapotuambia kwamba tupende wake zetu, basi inamaanisha hivyo, tuwapende. Unaona hii kitu ya hii mnafanya tarehe 14 mwezi wa pili inaitwaje ile? Ya? Valentine. Hata sioni ikiwa Ikiwa kitu cha maana. The Bible does not talk about it. It's just foreign. Lakini utapata tumeingizwa ndani na tumejaa wote, wazee na vijana na kila mtu. Lakini niwaambie, mpende mkeo kila siku. Mpende mkeo kila siku. Sio Valentine mpaka Valentine. Ule ni ujanja wa ulimwengu. Kwanza wacha niwaambie tu wazi. Si nimeambia mimi ni mzee, eh? Ile ni biashara bwana. Kuna pesa nyingi zinaundwa siku hiyo. Biashara. Na wewe umepewa hekima na Mungu, unasoma Biblia na unapoteza pesa zako tu kwa biashara.
Hata wengine huchukua
loan ndio wakamnunulie mtu maua ama nguo ama viatu ya red na pochi ya kufanana. Ile ni biashara. Ile ni biashara. Kama unachaja na kupenda wewe binti, lakini nawaambia msome kwanza. Wachana na ile, wacha kumhangaisha mtoto wa watu. Amepewa pocket money, hii mnapewa hapa sijui inawafikia ama inafikia mtoto wa ndei. Sasa unamhangaisha mtoto wa watu. Hata unaona vijana wamekonda na hawana raha kwa sababu mmewahangaisha sana. Ile pesa napata ni kidogo na wewe zile vitu unataka ni nyingi. Sasa huyu mtoto wa watu maskini, si utamuua? Kuwa wasichana wa maana. Kuwa wasichana wa maana. Not over demand. Na hiyo inaonyesha sasa akipungukiwa kabisa utambadilisha upate yule mwingine anazo. Na hiyo wavulana mjue hapo hakuna wife material. Si mnaelewa hiyo? Hakuna wife material. You don't look at what you are. So Ephesians inatuambia, hebu tuangalie inasema nini kuhusu mwanamke, wives. Sasa hapa kuna wives na kuna husbands, Martin na mimi hapa. Inasemaje kuhusu wives? Listen. First is the wife's turn. Wives, submit yourself to your husbands as to the Lord, for the husband is the head of the wife. Hiyo ni 5:22 Ephesians. There we have what we do not want to hear, subordination. In the age of
emancipation, that sounds
quite appalling. Automatically, the text means the wife has nothing
we think to say. Is her husband's doormat, gives up her
identity and says yes and amen to all her husband's wishes and ideas. Repeatedly,
the text has been misunderstood in this direction. The text has been exploited by men to keep their wives down, which is reprehensive. Anyone who consciously followed the life
stories of married people
in the Old Testament, and this applies to all more the New Testament,
will hardly find support
for such a concept.
At the time of creation, the woman was already placed alongside the man. And in many narratives, after the fall, wives have significant input in marriage, family, and society. How can there be a harmonious and intimate union between two people if a top-down relationship is constantly emphasized? A wife is marginalized and men insist on their supposed rights. Interestingly, we note that in our text, relatively little is said to wives. They are to submit their husbands and the Lord. Reasons are provided. Then the idea is repeated again. Nataka niseme hivi, men, Martin and myself and those who are growing up, upcoming husbands.
Naona wengine mnakaa nzuri. Sasa ni hivi, ili tufaulu, mke
ni bora. Mke ni bora. Nataka niwaambie kutoka kwa muda mfupi nimekaa na mke hiyo miaka 36, na muda mrefu nimekaa nikiona baba alipokuwa hai na mama na wao wengine. Mtu mwanaume ili apate maendeleo ya kweli, mpe mwanamke, atakuwa mtu wa maendeleo, kwa sababu mapato yake yatatunzwa. Unaona, akitoka kazi akija na pochi nyumbani itapata kazi. Kama kuna watoto watakula, kama kuna vitu anahitaji itafanywa. Lakini mpe mwanaume pochi kubwa, usimpe mke. Anatembea na pesa zote hapa mfukoni. Akipata marafiki zake tukule nyama hapa.
Akipata wengine tukule matunda. Saa hii mapapai ndio yanakomi, no maembe. Saa hii maembe ndio tule maembe. Akipata hiyo pesa imeisha, na hata kuwa na kumbukumbu yoyote. Mpe mwanaume tu miaka mingi, hata aende mpaka miaka 50, lakini hana mke, hana familia. Hebu nionyeshe maendeleo yake. Hakuna. So men, Mungu anaposema apataye mke apata kitu chema, anajua kwamba sasa wewe mwanaume utajengeka, utakuwa mwanaume wa maana. Kwa sababu nini? Una mke. So when we treat the wives properly, inatuletea baraka zaidi. Katika First Peter, is it First Peter 3:7 nasema tuishi na wake vizuri ili maombi yetu yasifanye nini? Yasizuiliwe na Mungu. So mume unapoishi vizuri na mke, basi unafungua mbingu kupokea nini? Maombi yako. And that is what it gives a woman. So being a wife is a wonderful assignment. Usijisikie kwamba wewe uko chini ya mume. It's a wonderful experience to be a wife, kwa sababu unapendwa, you are cared for, na unafanyiwa mambo mazuri, eh? Na unaona bora uishi kulingana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu pia nimeona haswa mwanamke akiwa sumu ya mume wake. Hiyo nimeona kwa macho yangu. Unajua ni vipi mwanamke anakuwa sumu ya mume wake? Sikiza. Huyu huyu mke anafanya uasherati na mume A. Unaona? Yeye mume wake ni B, si ndio? Anafanya uasherati na mume A. Yule mume A anaweka kisu kwa Biblia yake, anakuja huku mbele, Elder Maoro, wale Maoro is also my name, my late father, wale wageni hawajui. Ni mimi Joshua ndio naitwa Maoro tena. Anakuja huku polepole na huku namaliza kuhubiri, ananidunga ile kisu, alafu naanguka chini na kufa. Kwa nini? Nimeshiriki ngono na wife wake. Sasa si unaona yule wife pia alikuwa sumu wa mume wake. Unaona hiyo? Alikuwa sumu. Basi Biblia inatuambia hivi, mke wako uwe ndio mke pekee yake. Wanaume, to be a man under the beatitudes of the Bible, you must be a faithful man. Wacha niwaambie siri wale wanaume wadogo wako hapa kina Joshua na hawa wengine. Mimi hapa Joshua, huyu anaitwa Joshua pia na mimi Joshua. Mimi hapa Joshua, ule mfano wangu kutoka Biblia ambayo mnaiga mpaka kesho ni Yusufu wa Biblia. Unamjua Yusufu eh? Yeye alikuwa ni mwaminifu. Yusufu alikuwa ni mwaminifu. Yule mke wa Potifa alipojaribu sasa mwanamke akishika mwanaume kwa nguvu, hiyo inaitwaje? Eh? Vijana, mwanamke akishika mwanaume kwa nguvu inaitwaje hiyo? Ni rape. Tunakubaliana? Eh? Martin, ukishikwa na Ruthi kwa nguvu ni vipi? Ni rape. Mnaona Yusufu alikuwa yule mke wa Potifa alitaka kumshika kwa nguvu. Si mnaona eh? Sasa mimi mfano wangu, when I was growing as a little boy, mamangu alinipeleka kanisa. Na nashukuru mamangu kwa hiyo kitu. Alinipeleka kwa church as a little boy. Niliposoma hicho kisa nisema huyu mwana, na unajua nilifuata historia yake. Vile alikuwa mdogo, ndugu zake wakamuonea wivu, wakaja hivi mpaka wakamuuza, mpaka akaenda kule akapata tabu, mpaka akaenda kwa mfalme. Mke wa mfalme ndio yeye anaona hiyo ni mzuri, anataka kumnajizi, akatoroka akafungwa jela. Alipotoka pale akamfa, akasema no, I think huyu ndio mfano wangu, nikachukua mpaka leo. Si nishawaambia nilioa nikiwa bado sijashiriki ngono na mwanamke mwingine, si ndio? Miaka ngapi imepita sasa? Miaka ngapi? Wale walisikia hiyo story. 36. Kwani unafikiri hao wengine siwaoni? Wengine wanajua. I've worked with women for a long time na they are beautiful, but God tells me, I've given you Florence. Now, move on. One time nikiwa kazi, saa hii nimestaafu, mimi ni mzee.
Nikiwa kazi, tukiwa tunafanya kazi maeneo mengine katika chuo cha Kenyatta, najua sasa mkifanya kazi namna hii mnahusiana na watu, wanawake na wanaume, si ndio? Mmoja yuko poa, anafanya Central Bank. Yeye alikuwa hata hana issue. Si unajua mimi si kwamba sina aibu. Mimi nafikiri si ati sina aibu. Mimi huwa najisema, najielewa. Mimi nikiwa mbele ya watu mahali pageni, hata nikituma kufanya kazi huwa najitangaza kabisa. Mimi naitwa Joshua, mke wangu ni Florence. Kwa hivyo nina mke. Mtu anaweza kufanya rafiki yangu kama mwanamke afanye, lakini ajua hawezi kuwa mke wangu. Hiyo sasa si hakuna. This lady was wonderful. Alikuwa anafanya Central Bank na do chapa tosha. Tukafanya, ilikuwa one week. Tunaishi kwa hoteli one week. Hoteli kubwa tu. Akasema hii mambo huwa iko hivyo. Mtu ukiwa na wife haina neno. Mimi sina husband, lakini nataka mtoto. Na
issue yangu anasema tu wazi. Unajua siku hizi
sasa watu wanajua kujieleza,
si ndio eh? Wanajua kujieleza
na aibu pia iliwatoka. Ni kwa sababu nafikiri tumeweka hii chini, eh? Aibu imetoka. It's not a big deal having a wife. What I want is ni mtoto. Hata anaweza kujitime mwenyewe. Unajua wanawake ni werevu kuliko wanaume. Maana wanaweza kusema wanaitwa wana six senses, si ndio? Mimi naweza kujitime. Ile siku tunaenda kuzini ndio siku tutashika mimba kabisa. Yo, ni wewe tu ukubali. Nikasema nilikuwa nimebeba kitu hapa kwa mfuko hivi. Kitambulisho na nyingine ni driving license. Nikasema ile driving license kaitoa, nikamuonyesha. Akasema nini? Nikamwambia hii ni driving license. I can drive. Si nimeruhusiwa na sheria kuwa nini? Kwa barabara. Ukiniweka ndani ya gari I drive on. Sasa nina license nyingine na Florence. Now, you see that I want to have two licenses. Niwe na nyingine kwa sababu sasa kama si hivyo then I cannot drive. Mimi nikamaliza makali yake hivyo tu. Akaona huyu ni mshamba. Ajui maana ya pesa, ajui maana ya kuiba ngono. Si mambo mawili hayo eh? Na tukaachana. Lakini became good friend, akajua huyu si material ya mwanaume. In fact, one time tukiwa katika shule moja nikiwa mkubwa, mtu mmoja nawaambia tu watoto ili mjue maisha vile hivi. Sasa unajua ukiwa mkubwa katika shule kama hii, mtu akija mgeni unakuwa wewe ndio mkubwa unamleta, si ndio? Nilikuwa ni mwajiri hapa mwalimu, nilikuwa nafanya kazi ya walimu. Hawa ambao wamemaliza university, kampa kazi hapo afundishe. Sasa hajapata mshahara, si ndio? So tukila lunch pale nikawa namlipia 50 shillings, si lunch ya pesa nyingi. Sasa si mimi ndio mkubwa. Mkubwa unajua hata kama una pesa unatakiwa kuwa nazo. Mnaelewa hii? Hata uwe mzee wa kanisa, ukiambia watu wachange na wewe unachanga. Hiyo kitu iko namna hiyo, si mbaya, ndio tunafanya. Nikawa namlipia huyu. She was a graduate, ameolewa, ana watoto wawili. Sasa tukiwa nyumba ya kukula mankuli, madam mwingine akasema, "Mr. Maoro, ujue hujamlipia Madam Sylvia." Nikasema, "It's all right, you come to the office and get the money." Si mimi ndio mkubwa. Alafu nikasema, lakini ujue mimi sijazaa nje na watoto wanne na Florence na sijazaa nje. Kwa hivyo kwa sababu ni mwalimu mgeni ameajiriwa hapa, ni my daughter kweli wa kulea, lakini sio wa kuzaa. Wacha mwanamke mwingine asimame hapa. Ni mzito hivi. Hakuna mwanamke mzito kama huyo. Nyinyi hapa ni wafupi, yeye ni mzito na ni mrefu basi. Alikuwa ni mkubwa kidogo. Alikuwa hata ni mdogo wangu, mimi ni mkubwa, yeye ndiye nani? Yeye ndiye assistant wangu. Akasema, "Mr. Maoro, umesema hata nimeshangaa. That is a weakness. Kwamba hujazaa nje." Nikampa time, mimi ni mkali lakini huwa niko sober. Nikampa time akamaliza kuongea. Alafu alipoongea nikakilia koo yangu. Kasimama pia, ka just long. I want to make a statement that if being faithful to my wife and never siring another child on earth except my four children is being weak, then I want to be weakest now. Not weaker, weakest. Wanawake wakanyamaza ndi wote.
Kwa sababu walitarajia niseme kwamba basi nitaanza kutongoza. Kwa sababu sasa hiyo ni weakness. Boys, you get my point, eh? Being a man does not mean you going with all the women around. It's not wise. It's not wise. Saa 11:30 najua kuna wale wataenda kutayarisha kula. But I want to build a foundation so that we make choices that can be able to support us now up to eternity. You know the meaning of eternity? Yaani tufanye maamuzi ambayo yanaweza kutulea tukiwa katika ulimwengu huu na mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Because if eternity is not our destination, then we have no business being here. Niwaambie mimi ni kwamba ni hivi, eh? Baada ya muda huu mfupi nimekaa, maana si mwingi, nasema nimekaa kualiko nyinyi, lakini si muda mwingi. Being 61 is only just the other day. I've just begun life. Ndani yangu ninasikia kama ambaye sitachukua kitambulisho, ninasikia kama ambaye niko 16 years. Because it's now that I've discovered God wants people who can have a passion to spread the gospel, and when they leave this world, kama Yesu hajarudi, when I depart from here, sitaki niwe na mizigo mingi na sitaki niwe mzito, si ati nisiwe na kilo nyingi, lakini sitaki niwe mzito wa mambo mengi mengi. Nataka niwe mwepesi. Nimefanya kile ambacho Mungu amenituma nifanye. Na ni nini Mungu anatuma? God has put purpose in us that we must live a life that glorifies Him and a life that is able to be of service to other human beings. Ametuumba tukae katika jamii. Huo ndio mpango wa Mungu. Ndoa mtakatifu, ndoa ni nzuri. It's beautiful. It's beautiful. I'm saying because I have tested. So, young ladies and young men, just wait, prepare yourself. Utakapokuwa unataka kuoa, kuwa na kaboma. You need a home, a small one, hata kama ni ya kukodisha. You need an occupation, mahali ambapo utachuma, hata kama ni kuuza njugu, viazi, urudi nyumbani na chakula. Hapo heshima ya mke inapatikana. Lakini ukiwa na mke na unalishwa kila kitu, ile heshima haiji. So men, I'm your sinner. I must tell you how to walk. Must be hard working. Lakini wachana na kushiriki ngono na wanawake. Wachana. Kama ulikuwa unafanya basi ungeacha jana, lakini kwa sababu jana hatukukutana, acha leo. Hata kama mlikuwa mnalala pamoja pale, mmoja alale chini, mmoja alale kwa kitanda, kesho mtengane, kila mtu aende zake. That is it. I think that is now we stop. I want to keep time. Wale waende, lakini can we have a few or one question I can take and then we go. But sitakutana na wewe kule vichochoroni ukiniuliza swali. You can send a question. I can come early here. I share some questions. Baadaye kama nimemaliza wiki pale kwa ofisi naweza kuongea na wewe. Wajua nini? Ni lazima niwe na boundary, mipaka. Siwezi kuwa nasimama na wanawake kila pahali nikijibu maswali, haiendi hivyo. Mtu wa Mungu anakaa, anajiheshimu, anajibu kwa hekima ya nini? Ya mbingu. That is how it goes. So thank you so much for coming and meet tomorrow. So now, a minute mkubwa. Kuna kama swali hivi tuna nini ama yes.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Swali ni during our forefathers, first and foremost, acha nirudi pale nyuma, umesema ni vizuri kuwa mtu ame abstain, amekaa virgin until the hiyo time ya kuolewa. During our forefathers, they were testing women if they are virgin, kuchukua kitu white na kutandika hapo hadharani na kufanya hiyo kitu na kukuja kuona kama
Wacha kuita kitu, hiyo haitu kitu, ni kushiriki ngono. Mimi hiyo lugha, mimi kama mtaalamu ukisema kitu mimi sikijui.
so walikuwa wanakulana hapo mbele. Sasa walikuwa wanakuja kudetermine kama huyu mwanamke ako virgin. But now today na wanatuambia that the first woman mwenye umelala na yeye ndio huyo ndio sasa bibi yako. Na sasa sisi tukije tukifanya hivyo na tupate yeye sio virgin, tutafanya aje?
Nauliza, yeye akija kushiriki ngono baada ya harusi apate si virgin, nafanya nini?
Yesu alipokufa msalabani aliondoa dhambi zote. Hizo dhambi zake, kama alikuwa anafanya umalaya huko na nyuki, unamsamehe zote. Lakini na wewe pia ikiwa unampata si virgin, ili umsamehe vizuri na uonekane wewe mwenyewe pia una msamaha wa maana, uwe pia ni virgin. Ukiwa wewe sio virgin pia, hata najua nilikuwa mwalimu, kuna hesabu zingine unafanya hivi, hii na cancel hii na inakuwa hivyo, na huyo mtoto nampa tiki na anapita mtihani. Nilikuwa mwalimu for 37 years. Hivyo ndio watoto walikuwa wanapita kwa darasa yangu. So what I'm saying is this: can you be a virgin? What the other person does is not your business. God knows it. But be a virgin, that is good for you. In fact, hata Biblia inatuambia do not be judgmental, tusihukumu. Kuna wanawake wengine amekuwa raped. Najua sitaki niwaweke hawa wakose chakula. Utapata kuna msichana amenajisiwa na yeye, hiyo kitu imekuwa ni aibu sana. Wakati mna court hawezi kukuambia. Ukifika baada ya harusi umeenda honeymoon pahali, unapata yeye si virgin na hata si mkware, alinajisiwa. Umesikia watu wakinajisiwa wewe? So I will say that is a question for a conversation, but don't judge. Kama mtu ambaye anamjua Mungu, don't judge. Kuna watu hata anaweza kunajisiwa azae mtoto. Sasa usiseme ati msichana ana mtoto hafai kuolewa. No, hujui alipata huyo mtoto vipi. Na mtoto, unajua mtoto ni baraka. Alafu msichana ambaye alishika mimba, hata kama alikuwa ana uhusiano na mwanaume, ile mimba akaitunza akawa mtoto, huyo msichana abarikiwe kuliko yule aliyetoa hiyo mimba, aliua. Umefanya dhambi ya zinaa, alafu unafanya dhambi ya kuua. Wewe, I'm not being judgmental, lakini wewe si mbaya kweli? Yes. So for ladies here, let me get this very clear. You are in a relationship with a man, na wengi unapomwambia una mimba, anasema nitajuaje kama ni yangu? Kwa sababu hivyo ndiye ameanza kutoroka tayari. Na ukamzaa huyo mtoto. Nasema ubarikiwe. Yeah. Na umwangalie vizuri. Mtoto ni kitu cha maana sana mbele za Mungu. We don't judge, but we give direction. Basi kama umezaa sasa, usizae tena mpaka upate mume na tuwaoze. Now that's the way to go. I think kwa hayo mafupi umesema. Ama kama kuna mtu anataka kuongeza pia anaweza kuongeza. But I'm emphasizing on I, me, myself. Niwe kielelezo. Hata hao wewe mwanamke aliyetaka tu, si ati niwe kitu gani kubwa, yani mpe tu mimba. Unafikiri alisoma kitu kwangu? Eh? Alijua wanaume si wote. Si wote. Sasa akiona mwanamke anaanza kumeza mate. Wengine hatumezi mate, tunatema. Si unaelewa hivyo inamaanisha nini? Yaani akikuletea au huo uchizi huo, unatema mate. Sasa huyo si mchawi. Mwanamke mchawi kama huyu, mimi natema mate, siwezi kumeza kwa sababu mchawi utamkaribishaje? So that is how it is, brother. I hope I have got it. Nataka wale wa ndani, najua nilikuwa mwalimu miaka 37, wafuata, nilikuwa mwenye sheria sana, wasikose kile ambacho watatakiwa kufanya. So that time must be well spent. So any other question? Au mkubwa unaongeza kitu? Kama hakuna, unakuja unatufungia mkutano. Yeah. I think that is it now.
Bwana Yesu asifiwe. Nimependa yale mafundisho ambayo tumepata tukiwa vijana na wazazi wachache. Nataka kusema neno moja hivi. Ikiwa uko kwa ndoa, heshimu ndoa yako. Ndio mapenzi ya Mungu. Huyo mwanamke mmoja ambaye Mungu amekupea, tunza yeye. Kaa na yeye vizuri, hata kumeza mate vile mwalimu amesema. Sema mate mengine. Mezea wewe wako mate. Na hiyo nyumba yako itakaa vizuri na itaenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Mageto, umesikia?
Hiyo si maanishi kwamba mageto anamesa mesa mate. Na vijana. Elder, mwanzo mahali kuna shida kubwa ni kwa vijana. Ninajua. Hao vijana wetu wadogo hawa. Yaani gari mpaka ipelekwe road test. Hivyo ndio wanasema.
Okay.
Road test, eh? Si hivyo mnasemanga hivyo? Ndawacha mtu ambaye hata sijui akoje, hata labda she's not good in bed. Sasa unataka kutest gari kwanza? Si mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tunapokuwa kanisani hatuwezi kuambia kile watu wanasema kule nje. Tunawaambia mapenzi ya nani? Najua vijana wameshangaa Elder Maoro kusema kwamba yeye hakuwahi kukutana na mwanamke yeyote mpaka vile alioa. Hilo jambo mimi sio sisikia leo, tumekuwa naye kwa muda mrefu na ninalijua. Siku moja tulikuwa kwa board, kukawa kuna mmoja wetu amepatikana na makosa kama hayo, so tukawa tunazungumzia hilo. Tukarudi kando na yeye kama first head, na mimi nilikuwa kiongozi wa kwaya, tukazungumzia huyo kijana. Atamka hilo jambo kwangu kwamba mimi tena unajua huwa ana haya yeye huwa anasema hii yangu haijui mwanamke mwingine isipokuwa Florence. Hiyo siku ndio nilisikia. Ni kitambo kama miaka 10 na imepita. Huyo kijana hata yeye alishtuka, eh? Huyo mzee anasema nini? Basi, kijana umesikia? Kuna watu wa Mungu ulimwengu huu wako. Wakati wanasema hakuna mwanaume wa aina hiyo, hakuna. Kitambo. Na Mungu alikuwa anatayarisha huyo mzee tangu kitambo kwamba anakuja kuzungumzia life ambayo amepitia. So anakuambia through experience. Unapomsoma Joseph, ujue kuna Joseph wengine sahihi hawajaandikwa kwa Biblia lakini wako. So wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni road test. Una test hii unaacha. Test nyingine unaacha. Test nyingine unaacha. Kitambo wewe watoto mmezaa huku si ni wangapi? Sasa watafuta mwenye ni virgin na hana mtoto. Hiyo ndio mnafanya. Sasa anatafuta mwenye hana mtoto ndiye anataka. Lakini watoto wako wametapaka huko nje. Sio mapenzi ya Mungu. Siku nyingine huyo mzee akawa anaongea kesi nyingine. Hiyo kesi ilikuwa karibu na mimi, karibu na nyumbani kwetu. Kijana wetu alizaa huko. Sasa imefika mtoto anatakikana kuja, mamake mwenye alikuwa analea huyo mtoto amekufa. Sasa mtoto hana pa kwenda na alijua baba. Nikasema huyo mzee atamwacha hii kitu. Mimi nilikuwa nimeambia kijana kwamba mtoto hatuwezi kosa kulea huyo mtoto. Kama amezaliwa jamani tumlee. Lakini bibi nyumbani anataka kusikia nini? Mtoto. Sasa mimi nikawa nimenyamaza na ngoja mtaalamu akasema nini? Akasema mtu ambaye alizaa mtoto alafu akosa kumlea ni dhambi kubwa. Huyo mtoto make sure unalea huyo mtoto. Si lazima umlete kwa nyumba, lakini make sure mtoto mazingira yake umemlea vizuri. Sababu wewe ndio baba. Na Mungu alikubali katika hiyo mazingira akazaliwa huyo mtoto. Mungu alikubali kwamba huyo mtoto azaliwe. Hakuna mtu atazaa mtoto kama Mungu hajataka. Si mnajua hilo? Kuna watu wana pesa nyingi, wana vitu vingi, lakini wamekosa nini? Mtoto. So mtoto kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Haijalishi ni mazingira gani huko msituni, haijalishi. Lakini Mungu alikubali. Hiyo mbegu ikakuwa hapo. Mtoto akalelewa. Sitaki kuwachelewesha. Jamani, mafundisho ni mazuri ama si mazuri?
Mazuri.
Tukutane kesho. Sasa nataka kujua kutoka kwa vijana, kesho tunakutana saa ngapi? Kwa sababu tunaona time yenu. Safe? Nataka kuona time yenu kabisa.
Wanatoka class at 5.
5.
Sasa 5:15 nadhani itawatosha kufika hapa.
So tuna
Ama.
vijana, mtuweke wazi, tujue tunaanza saa ngapi mafundisho. Vijana, kesho hamtakuja? Yeah.
Pia kuna program iko kambi huko. Ni Thursday huwezi kutoka class na ufunguo umeenda study. Inahusu about drugs huwa tunafunzwa hapo pia. Sasa Thursday unaweza kosa kutana.
Okay. Lakini kuanzia kesho
Sasa pia walituambia wageni wanaweza kuja anytime na wageni wajuanga. Sasa ni hiyo time pia ndio itabidi inaanza.
hivyo mnamaanisha mnatuambia kwamba nyinyi hamtakuwa kwa hii program.
Tuta find the time, lakini time ni 5 ndio tunatoka shule, lakini pia vitu zingine hapa katikati itabidi wakati.
Saa ngapi? Sasa yule ambaye atapenda haya mafundisho atang'ang'ana afanye nini? Afike. Lakini tutaanza 5 hapa. Sababu hatuwezi anza mpaka giza pia. Tutaanza 5. Sema ile tukiwangoja ngoja tutaextend kidogo hili na hii pia mjipange mfikie. Si Mungu atubariki.
Jamani wazazi, wale hawajaoa kuna yale wanaambiwa. Wale ambao tumeolewa na kuoa pia tuna yetu, si ndio? Asianze kuambia vijana mambo ya watu ambao walioana. Angalia Mungu. Tusinyime kwa wakati tufike. Mungu atubariki. Tutasimama tupate ombi alafu na nataka kupata familia ambayo ni changa kabisa ikuje tuombe. Wale wameoana ambao ni wachanga kabisa. Wanajijua. Mimi nawajua ni nyinyi. Ni nyinyi ndio wachanga kabisa kwa hii kanisa. Njoo nyote hivi msalimie, ni introduce kwamba hii familia ni changa, ndio changa hapa, si ndio? Hata ile Maura hawajui, hata wao wajua hawa. Tuje kusikia neno la Mungu.
Sasa kama